Hello. Yaani kuna mtu ukikutana naye akikwambia ameokoka, wewe kama mlikuwa mmeongozana, wewe unabidi upitie huku. Wewe ni nini? Sijawasikia, mseme kwa sauti. Wewe ni nini? Sema mimi ni ibada sasa. Yaani wewe ni ibada. Tukikuona unatembea, wewe ni nini? Japo yule nani Boni Mwaitege aliongezea na kutembea kwake. Walipomuona Petro, mmoja akasema huyu alikuwa pamoja na Yesu. Akagoma. Akatokea mwingine akasema, jamani, huyu alikuwa pamoja na nani? Petro akafanya nini? Akakataa. Akatokea mwingine akasema, jamani, wala msisumbuke. Hata kuongea kwake inadhihirisha alikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Sasa wewe kuongea kwako koje? Inadhihirisha wewe umeokoka. Mnasema huko ndio, kwa sababu mko mbele ya mchungaji wenu. Twende, ukitaka kujua mtu ameokoka, sema eh? Mwambie tunaenda kushuhudia mtaani kwako. Kwamba bana mpendwa, sasa twende tukashuhudia wapi? Mtaani kwako. Au nenda kamtafute mtu sehemu, bana kuna jamaa mmoja hapa ameokoka. Huko ameokoka nani? Eti bro, wanaanza kuita, eti bro, mtaa huu kuna mtu kaokoka kweli? Jamaa mmoja hivi bonge bonge. Yule bonge kaokoka. Yule bana, kama yule kaokoka na mimi nimeokoka. Hujaisikia mtu anasema kama yule kaokoka, mvuta bangi sana na mimi nimefanya nini? Sasa unapimwa na mvuta bangi, unajifanya umeokoka. Sema amina sasa. Ndio kipimo. Si ukitaka kupimana vizuri kiroho, sio humu kanisani, humu utatutapeli tu. Tukufuate wapi? Ndio utajua wewe umeokoka au haujaokoka. Kwa sababu na mwenendo wako, Biblia inasema, na maneno yako na kutenda kwako, wakiona wamtukuze Mungu. Wakikuona wamtukuze nani? Mungu. Hata kama wanakugomea kuokoka, lakini wamtukuze nani? Mungu. Kwamba kwa kweli hata watoto wangu wangekuwa kama watoto wa ule mtu, hawataki kuokoka, lakini wanatamani watoto wao okay, wangekuwa kama watoto wa kwako wewe. Kwa nini? Kuna kitu unafundisha kwa matendo. Yaani matendo yanafundisha zaidi kuliko kuongea. Injili ya matendo ni kubwa kuliko injili ya nini? Ya maneno. Unaweza kuwa mtu bingwa wa kuongea ukatuzidi matendo sasa. Na Biblia inasema matendo yao yatafuatana. Yaani kitakachokuwa kinafuatana na wewe ni nini? Alafu sehemu nyingine inasemaje? Wengine dhambi zinatangulia. Yaani wewe kama hujafika kwa Yesu, anakuta kuna mlolongo wa dhambi mpaka pale. Sasa zimeshakuzuia. Na zingine zinafanya nini? Kwa watu jehanamu sio watu Yesu atawatupa. Yeye mwenyewe atasema huku mimi sio kwangu, ngoja nielekee tu huku. Wala hitaji atawatupa. Wenyewe watajibagua kama kondoo na nini? Na mbuzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Punga mkono namna hii. Kwa hubiri injili kwa matendo kule unakofanya nini? Unakoishi. Sio ukiwa unakoishi wanakujua mama mwenye maneno mengi, mpiga kelele mtaa mzima wanajua, kama umesafiri wanajua haupo. Ukiingia ashafika bana, ngoja tujisikilizie mlokole huyo. Unaishije mtaani? Ndivyo unatakiwa uishi wapi? Kanisani. Usije usiigize wokovu. Hatufanyi nini? Hatuigizi. Wokovu ni halisi. Jina la Bwana libarikiwe. Wokovu ni nini? Ni halisi. Na Yesu alikuokoa bure. Alikufia msalabani. Akasema yote yamekwisha. Tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamefanya nini? Yamepita. Usiyalete ya kale kwenye maisha yako ya wokovu leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Kilichowaponza wana wa Israeli walipookolewa wakataka kuyaleta ya Misri yawe katika msafara wao, walipona? Wengi akasema hawa hawa hawatafika Kanaani. Akatangaza tu hawatafika nini? Kanaani. Waliofika Kanaani ni hawa waliozaliwa jangwani, njiani ndio wakafika Kanaani. Waliokuwa wanajifanya wana Mungu sana hawakufanya nini? Hawakufika. Kwa usiyalete mambo ya yale ya kale ukayaleta tena huku. Ulisamehewa bure. Wewe ni kiumbe ya kale, tazama yamekuwa mapya.
Amina.
Wewe ni mpya ndani ya nani? Ya Yesu, ndani ya Kristo Mwokozi. Ishi kama mpya. Wewe mtu akinunua kiatu kipya, hata namna ya kutembea anafanya nini? Kisa kanunua kiatu
Kipya.
Hata wokovu, hata namna ya kutembea fanya nini? Badilika. Wewe ni kiumbe Kipya.
kipya.
Yesu anakupenda. Sema amina.
Amina.
Amekuandalia mbingu. Iko siku atakuja kukuchukua. Asifiwe Yesu.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Iko siku Yesu atarudi kukuchukua. Kurudi kwa nani?
Kwa Yesu.
Kurudi kwa Yesu kuna maana hizi mbili. Nataka tuanze tuombe. Kurudi kwa Yesu kuna maana ngapi?
Mbili.
Mwambie kuna maana mbili. Wewe unajua maana ya kwanza? Kurudi kwa Yesu, hiyo sentence, kurudi kwa Yesu. Anisaidie mtu. Kurudi kwa Yesu. Okay, mimi niwasaidie. Paulo na kina Petro walifikiri katika kizazi chao Yesu atawakuta. Ndio maana walikuwa wanasemaje? Hatutalala wote. Alikuwa na uhakika huo kwamba Yesu atafanya nini? Atawakuta. Lakini sentensi kurudi kwa Yesu kuna maana mbili. Moja, atokee mawinguni atunyakue, amerudi Yesu. Au mimi narudi kwa Yesu. Mbinu ya kurudi mimi kwa Yesu naifahamu ni nini? Mbona hamsemi kufanyaje? Asa, hiyo mbona mnasema taratibu kufa? Semeni tu kwa amani, maana heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya tabu zao. Wewe sasa kama una shida ukifa katika Bwana kuna shida gani? Si ni andiko? Hawataki. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo naweza nikarudi mimi kwa nani? Kwa Yesu. Na kurudi kwa Yesu kwa sisi ndio kukubwa zaidi kuliko kwa yeye kufanya nini? Kuja. Watu wanarudi sana kwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Wachungaji wanarudi, washirika wanarudi, maaskofu wanafanya nini? Wanarudi. Sasa kabla hujarudi wewe, yani kawa timing ikawa ni wewe kurudi, umejiandaaje kukutana na muumba wako? Aliambia jiweke vizuri, ujiandae kukutana nani? Na Mungu wako. Kujiandaa ndio hiyo, penda ibada, soma neno, acha utoro wa ibada. Ni kwa sababu kanisani hatujatangaza kuwa tunagawa hela. Yaani nilikuwa natangaza kila ukija huko unatoka hata na 2000. Au mungekuwa unajaa. Lakini nimesahau kwamba kinachozungumzwa hapa wakati umekuja ibadani kina thamani kuliko shilingi 2000, kina thamani kuliko milioni, kina thamani kuliko marijani, kina thamani kuliko kitu kingine chochote. Kina thamani kwa sababu kinaponya. Na ukiponya moyo wewe ni tajiri. Sema amina. Sema amina. Yesu akasema itakusaidia nini kuhangaikia vitu vya dunia hii alafu ukaukosa ufalme wa nini? Wa mbingu. Mathayo 6:33 asa basi tafuteni kwanza ufalme na haki yake, haya.
Tunayoyahangaikia, tunayoyalalamikia yatakuja yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema hayo mengine yatafanya nini?
Yatakuja yenyewe.
Yatawafuata. Sasa wa Pentecost kinachotuponza ni nini? Ni sawa na mama anayeenda sokoni, anajua kule sokoni wao wanatoa nyanya za nini? Za nyongeza. Halafu akavaa vizuri, anaenda sokoni, anaenda kwa muuza nyanya. Muuza nyanya, samahani. Karibu mama, nyanya hapa 500, mia ngapi ngapi, anamtajia na bei. Siku hata za shilingi 100 100. Sema hapana, mimi kilichonileta hapa naomba nyanya za nini? Haya, nikuulize, muuza nyanya atakutafsiri wewe ni nani? Kwanza huna mbili, inawezekana umekuja kumloga. Sasa kwa Yesu huwa tunatafuta vitu vya ziada ambavyo alisema vitafanya nini? Baba nipe shamba, alishasema hivyo vitakuja vyenyewe ukitafuta kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine, hayo mengine, hayo mwambie hayo yanayotesa kanisa la sasa ni hayo mengine. Hawaji ibadani kwa sababu ya hayo mengine. Hawataki kumtumikia Mungu kwa sababu ya hayo mengine. Wameishiwa mpaka kiroho kwa sababu ya hayo mengine. Wamefilisika ndani kiroho kwa sababu ya hayo mengine. Tukisema tusimame kuomba yana tushangaa kwa sababu ya hayo mengine. Yaani ndio yaliyojaa ndani, hajajaa Mungu ndani, yamejaa mengine. Yuko humu ndani anawaza nyanya zake, sijui kama zipo au zimepotea. Sijui yule mwenye biashara ile sijui imekuwaje. Alinidhulumu. Yaani dhurumu zimekuwa nyingi kiasi kwamba hata kuomba hawezi. Mwangalie mwenzako mwambie achana na hayo mengine. Ibada kwanza. Ibada. Ibada. Sema kwa sauti, ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi wala kuna watu nawapa nani? Nawapa kongole, sema kongole. Kwa sababu nimekaa nao karibu sana nikiwa Sudan. Wakisikia wito wa ibada, wakisikia wito wa nini? Hata kama ulikuwa unatoa milioni 10, anafunga duka. Anakuambia nini? Anambia nawahi ibadani. Sasa bana, yeye akwambia hela zako kaa nazo. Kama Mungu aliniandikia nizipate, nitakukuta. Lakini kama haikuwa riziki yangu, atapata mtu mwingine. Yeye anaenda wapi? Sijawasikia. Anaenda wapi? Sasa wewe unashangaa naye kutaka anakuondoa ibadani, amekuja kununua kwenye genge lako nani mchicha wa 300 na nyanya za 200 na kitunguu cha shilingi ngapi? Cha shilingi 100 na karoti 100, alafu unakosa nini? Una nini? Mwambie mwenzako hapo kweli utakuwa una akili. Mwambie tu wewe usimuogope, mimi si nimekutuma. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wale watu akiwa anasafiri, wanasafiri na farasi na nini. Ikifika muda wa ibada, yuko safarini, anasimamisha nini? Farasi. Anatandika mkeka chini, anamfanyia Mungu wake nini? Akimaliza ibada, anapanda farasi wake, anaendelea nini? Safari. Wewe alafu unataka eti Mungu nataka unionekanie. Aonekanagi tu kwa sababu unajua kusema anataka kuonekana. Anataka aone na wewe unajimimina kwake kwa kiwango gani ili akuonekanie. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa anaenda kufunga na kuomba. Yesu alikuwa ni nani? Alikuwa ni kufunga na kuomba. Ulikuwa Yesu unafikiri alikuwa anafunga kwa sababu alikuwa na matatizo? Yesu alikuwa na tatizo gani? Lakini alikuwa anakesha usiku kucha anaomba. Wewe una Ukitusimulia tunaanza tunatikisika. Hata kuomba huombi, kufunga hutaki, ukiitwa mkesha uji, una akili wewe? Hata jana sikuwa na mkesha hapa, sijui mimi sikuwepo, lakini naamini kulikuwa na nini? Labda kama mliahirisha kwa sababu ya semina. Sasa tafuta waliokuja kwenye mkesha jana. Mwangalie mwenzako, wewe ulienda mkesha jana kweli? Hata sura yake inakuonyesha, hata usipomwangalia inaonyesha hata kwenye mkesha hakuja. Lakini mwambie akusimulie matatizo alionayo. Mpendwa, naomba tuombeane. Tukuombee, njoo uombe mwenyewe hapo, upambane na hali yako. Mtakuwa mmenielewa, sema. Mtakuwa mmefanya nini? Yaani hata namna ya kusema sasa inashindikana. Lakini unayo mengi ya kuenda mbele za nani? Za Mungu. Sehemu sahihi hapo unaweza ukapiga kelele mpaka bati likainuka likashuka na mtu yote asikupige nini? Wewe unakaa kwenye nyumba ya kupanga, alafu ya mganga wa kienyeji. Ukipiga magoti tu sasa, jamani, humu kuna mambo yameanza kuharibika. Sasa huombi. Unaogopa sio kaharibu mambo yake. Si njoo huku basi uombe huku. Humu hatutakudai kwamba panga boy labda kama utaziharibu, lakini hamna chochote utakachokiharibu. Ila utakutana na nani? Na Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Acheni uvivu wa ibada. Waliofanikiwa wote walikuwa wanafanya ibada. Wote fuatilia, walikuwa ni watu wa nini? Wa ibada. Ibrahim akaondoka hapo akamjengea Bwana madhabahu kwa ajili ya nini? Ya ibada. Na alikuwa tajiri, hakuwa maskini. We mwenzangu na mimi, tukikuomba hata 1000 hapa utatueleza maelezo marefu mpaka tunachanganyikiwa, kisa 1000. Ibada hutaki. Hivi kweli wewe? Yaani mimi sielewi, yaani sielewi. Tusimame maana mtakuwa mmeelewa. Hamtaki kusimama? Tusimame. Kwani muda bado si muda? Jamani muda wewe simama tu. Kweli muda. Kuna mtu amesema muda bado. Sasa dakika 49 sasa hivi saa 12 saa 11 na dakika ngapi? 40 na ngapi? Na 9. Tusimame, sema tusimame. Wala msiogope. Mungu akishatuhudumia amefanya nini? Ametuhudumia. Tusije tukaongeza ya kwetu. Mimi namheshimu Mungu. Kama yameisha aliyonituma, huwa nafanya nini? Namaliza. Hata kama nimejituma dakika 5, nazisema 5, nimemaliza. Nitakuja kuongeza ya kwangu hapa tena mkasema mchungaji yule mtu asije tena. Lakini hata mkisema nisije tena, hayo hayo yamewatosha, dozi imewatosha. Kama haijakukolea si wewe peke yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa pona nini? Pona nini? Pona nini? Pona nini? Mwambie mwenzako pona akili. Jina la Bwana libarikiwe. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu na kwa akili. Watu wengi wameathirika nini? Akili. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mimi nafanya kazi hospitali, sema nataka nimalize. Nafanya kazi wapi? Hospitali. Mimi naweza nikakufanya uumwe na ulazwe hata kama ulikuja unatembea. Yaani ulikuja unatembea kabisa. Umekuja hospitali, mimi nitakulaza na utalazwa, na naweza nikakulaza wiki 2, watu wakawa wanakuja kukutembelea. Na huumwi kabisa. Lakini nikiivuruga nini? Utalazwa hapa. Kwani wangapi wanatapeliwa? Unafika kwa daktari anasema, haya majibu, kwani ulianza kuumwa lini? Unaanza, ni juzi. Yaani kwa ninachoona ni kama ulianza kuumwa miezi 3 iliyofanya nini? Yaani kuanzia hapo unaanza kushangaa magoti yanafanya nini? Yanalegea. Kumbe nilishaanza kuumwa zamani. Na bora umewahi, kwa sababu kama usingeliwahi sijui Nafikiri ungeponea mbali. Sasa hebu kuna dawa tunataka kukupa, hebu tukulaze. Yaani wewe mwenyewe kwa hiari unashangaa, bora wahi dokta. Tukija kukutembelea unaanza kusema jamani, kumbe nilianza kuumwa zamani. Wewe ndio unaanza kutuambia wewe ulianza, yaani tayari yalisha kuingia matatizo, unaanza kutusimulia nini matatizo, kwamba yaani kumbe nilianza kuumwa zamani, kumbe tumekuroga nini? Na shetani anaroga ili usimuelewe Mungu, ili usimpende Mungu, ili usimwabudu Mungu, ili usimheshimu Mungu. Anaroga akili. Lakini unaweza ukaja unaumwa na ndugu zako wamekata nini? Tamaa. Ukifika kwangu utainuka. Sio kwa sababu nimekupa dawa, nimesema na akili yako inayosema wewe unaumwa sana. Mimi naikataa akili ya kwamba wewe huumwi. Mbona wewe ndio unaumwa wewe kweli? Au nikupeleke kwa wanaoumwa? Na unaanza kugundua kumbe mimi sifanyi nini? Siumwi. Na kuacha hapa, naenda natembea hivi, bado hujaamka tu. Mimi nataka ukamuone mwenzako, kuna jamaa huku yani anaumwa sana. Unaweza ukashangaa jamaa anataka akamtembelea anayefanya nini? Ndio anapona hivyo, unaambia bana rudi nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Ameponywa nini? Ponyeka nini? Yesu akasema akili zenu zitiwe nuru, ili mpate kujua. Akili itiwe nuru. Sema akili yangu itiwe nuru. Akili yangu itiwe nuru, ili nimjue Mungu na nguvu zake na uweza wake na mamlaka yake na ukuu wake na uweza wake na pendo lake alilonipenda milele, aliyenipenda milele. Nimependwa na Mwokozi, nimependwa upendo wa pekee, upendo wa agape. Alinifia msalabani, alinifia mimi, alinifia mimi, alinifia mimi. Sema alinifia mimi. Ni kweli alikufia wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Alikufia wewe ili uwe mzima kiroho na kimwili. Jina lake ni takatifu sana. Mungu anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuheshimiwa, anayestahili kupewa sifa. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Aliyekuweko yupo, ataendelea kuwepo, asiyemdharau mtu awaye yoyote. Yeye ni pendo, anatupenda mno, anatupenda mno. Yeye pekee ndiye atubebaye, atulindaye, atupiganiaye. Hatuna uwezo wetu wenyewe wa kujilinda, huna uwezo wako mwenyewe wa kujitetea, lakini yuko anayekutetea usiku na mchana, anayekutetea na majaribu, anayekutetea na taabu, anayekutetea na mitego iliyotegwa ya yule mwovu Ibilisi Shetani. Yeye anakuvusha salama, anakuvusha salama, anafyatua mitego Mwokozi, ili mtoto wake upite ukiwa salama. Unafika nyumbani kwako uko salama, umeponywa na ajali za pikipiki, ajali za magari, ajali za baskeli na ajali nyingine za kiroho. Yeye ni Mungu mwema kwako, ni yeye anayekupenda. Huyo ukimjua sana utakuwa na amani. Huyo ukimjua sana utamtumikia. Huyo ukimjua sana hautakosa ibada. Huyo ukimjua sana utamwabudu, utamwimbia, utamtukuza, utatangaza sifa zake na matendo yake makuu, maana yeye ni mwema, yeye ni mwema, ndiye anakupenda hata katika jaribu lako. Yeye ni Baba, yeye ni mwema. Hata katika pito lako, yeye ni Mungu, yuko pamoja na wewe. Gongo Yako, si kwa mtu mwingine. Alikufia wewe, alikufia wewe, alikufia wewe, alifufuka kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili yako, alionewa kwa ajili yako, alitukanwa kwa ajili yako, alitendewa jeuri kwa ajili yako, alihesabika kuwa laana ili akuondolee laana, alihesabika kuwa laana ili akuondolee laana. Katika Kristo hauna laana, hauna laana, wala si laana ya ukoo, wala laana ya shangazi, wala ya bibi. Katika Kristo tumefunguliwa, tuko funguliwa. Pale msalabani alituhesabia haki kwa kufa kwake, alizigongomolea mashtaka yetu yote, dhambi zako zote ziligongomelewa msalabani, tabu zako zote ziligongomelewa msalabani. Alimshinda shetani pale, alishinda nguvu za giza pale, alishinda uchawi pale, alishinda majini pale, alishinda vinyamkela pale, alishinda Mwokozi kwa ajili yako, alishinda. Yeye ni mfalme wa falme, vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Shetani yuko chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Shetani amekanyagwa na Mwokozi kwa ajili yako wewe. Shetani hana nguvu, hana nguvu, kwa sababu yuko aliyemponda kichwa, aliyemponda kichwa. Hey, aliyeponda kichwa itemaseke lipaselika itipisaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ona kuchangamka, ona kupona moyoni, ona kufunguliwa, ona katika jina la Yesu. Umwambie Bwana, niumbie kitu kipya, kikombe changu kifurike, nijae Roho Mtakatifu, nijae Roho Mtakatifu, si ung'ang'ane mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Iko neema inayotembea hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yule anayetamani kikombe chake kifurike, yule anayetamani kikombe kifurike, ajae nguvu za Roho Mtakatifu, anayetamani, anayemaanisha kutamani. Yesu akasema mwenye kiu na aje anywe maji ya uzima bure. Alipiga kelele siku ya sikukuu akasema na aje, na aje anywe maji ya uzima bure. Maneno hayo aliyasema kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale watakaomwamini watampokea. Huyo mwenye kiu ndio aje hapa mbele, atembee hapa mbele, akimbie. Anayetamani kujaa, anayetamani kufurika, anayetamani kuumbiwa kitu kipya ndani, akimbie hapa mbele. Anayetamani ajae nguvu ili aziseme habari za Yesu, aziseme habari za Yesu. Si ndio huyo aje mbele? Si ndio wewe uje mbele? Ukija hapa mbele, mwambie nimekuja, nataka kikombe changu kifurike, nifurike Mwokozi, nifurike Mtakatifu, nifurike mwenye nguvu. Mtoto ukija mbele, omba, usiangalie mtu mwingine, ujiachie mwenyewe mbele za Bwana, upige kelele hapa, useme ninakutaka Yesu, ninakutaka Roho Mtakatifu, ninakutaka Roho wa neema, ninakutaka Roho wa uzima. Ukiona machozi yanatiririka kwenye macho yako, usijizuie, wewe yatiririshe, wewe piga kelele, piga kelele kama vile ni mwehu unapiga kelele mbele za Bwana, unapiga kelele mbele za Mungu Mtakatifu. Ripose paripase, funika macho yako, omba mtoto mzuri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usinyamaze kimya, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, nisikie Bwana yamimine, mwangalie Mwokozi katika jina la Yesu. Jaa tena
Jaze nguvu mpya Baba.
Rike ripose, endelea kuomba, nguvu inatembea. Mwambie Bwana, mimi nakutaka tena, ninakutaka tena, ninazitaka nguvu zako ili nikuseme kwa wengine. Binti, mwambie Bwana, ninakutamani. Usiangalie mashtaka yako moyoni, alishakurehemu mwenye nguvu, alikurehemu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana akutendee hivi na kuzidi, ufurike. Ni wakati wa kujaa kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ungeendelea kuomba, ungejiachia kuomba, Bwana angeondoa na uchungu moyoni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Bwana anakutendea, ni wewe Bwana anakutendea, ni wewe Bwana anakutendea. Hujaamua tu, ukijibidisha kwake Bwana, neema inatembea. Wachungaji, naomba tupite kwa jina la Yesu Kristo. Ombea mtu mmoja, njooni tupite wachungaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea rite saka kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu. Shetani, ninakuapisha kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Hili ni hekalu takatifu la Mungu aliye hai, la Mungu aliye hai, la Mungu aliye hai. Unakaa wewe, nimetakaswa na wewe, nimetakaswa kwa moto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ungelikuwa unaomba, ungelifungua kinywa chako, usijinyamazie hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba weka mikono kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Neema inatembea, neema inatembea, neema inatembea, nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea, uwepo wa Roho Mtakatifu unatembea, uwepo wa Roho Mtakatifu unatembea. Ona bubujiko ndani linavyoumbika, linaumbika bubujiko ndani yako, linaumbika bubujiko ndani yako. Furahia bubujiko linaumbika ndani yako, furahia bubujiko linaumbika ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ungejitahidi, mbona sahihi, ungekuwa unanena kwa lugha. Ona bubujiko linavyoumbika ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe ni mwema, ni mtakatifu, wewe ni mtenda miujiza mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wengine ungejiachia hata hicho kiti mpenzi, riterika rapaseki katika jina la Yesu Kristo. Moto, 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 teketeza, moto teketeza, moto teketeza, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, teketeza, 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 teketeza visivyofaa, teketeza visivyofaa, teketeza kwa jina la Yesu Kristo, viteketee, viteketee, viteketee. Umejaa sasa, jiachie, umejaa sasa, jiachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umejaa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, umejaa kwa neema ya Kristo. Riposehe rikeri itapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teketeza, teketeza, teketeza moto, moto uteketeze, moto uteketeze, moto uteketeze. Kila pando la shetani lisikae kwenye ibada hii, lisikae kwenye ibada hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anayetamani kujaa lakini bado hajapata connection. Wewe sogea mbele kabisa hapa ili mchungaji aweke mikono juu yako. Unatamani kujaa, unatamani zile siku za zamani zikurejelee wewe. Ulikuwa unaomba unabubujika, unazitamani zile siku, zile siku nzuri ulizokuwa unabubujika zile, unazitamani, unazitamani katika jina la Yesu. Na leo zikurejelee, na leo zikurejelee kwa jina la Yesu Kristo. Ukijisikia wapenya, wapenya. Kuna mtu anaitwa Zakayo, alipenya akakimbia, akaenda mpaka mbele ili aonane na Yesu, ili aonane na Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Furika, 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 furika. Ni wakati wa kufurika, ni wakati wa kufurika, ni wakati wa kufurika na nguvu za Roho Mtakatifu, na nguvu za Roho Mtakatifu, na nguvu za Roho Mtakatifu, na nguvu za Roho Mtakatifu. Hey! Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, kisima kimetibuliwa, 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 kimetibuliwa. Hakikisha unazama ndani, hakikisha unajichovya humo. Repose kimefunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna binti bado, wewe uliye bado, ungejitahidi uje tu mbele katika jina la Yesu, umwambie Bwana, nakutaka wewe, ninakutaka wewe, ninakutaka wewe. Yule mama anayetamani ajae, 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 ajae. Ona wivu wakati wenzako wanajaa. Ona wivu wakati wengine wanajaa. Mwambie Bwana, na mimi usinipite leo, usinipite Jumamosi ya leo, usinipite kwenye wingu hili. Unapomgusa mwingine na mimi uniguse, unapoponya mwingine na mimi niponye, unapojaza mwingine na mimi nijae, nijae. Kwa nini mimi nisijae, Mwokozi? Kwa nini huyu asijae? Kwani si wa kwako huyu? Kwani si mwanao huyu? Si ulimnunua kwa damu ya thamani? Si ulimfia msalabani? Si uliteswa kwa ajili yake? Ni wewe uliyeteswa kwa ajili yake, hayuko mwingine. Ule moto uponyao utembee mahali hapa, uponye akili, uponye fahamu, uponye moyo, uponye nafsi, uponye, uponye, uponye. Rikatesi riposeke rikerisa rapedikiki ritetetete. Ninaona neema juu ya mwanamke huyu, ninaona neema juu ya mwanaume huyu, ninaona neema juu ya binti huyu, ninaona neema juu ya kijana huyu, neema iliyozidi, neema iliyozidi ya kipimo cha kujaa na kushindiliwa hata kumwagika, inamwagika neema yako, neema inatiririka, neema inatiririka, neema inatiririka, uponyaji unatiririka, uponyaji unatiririka. Yeye ni Mungu akuponyaye, yeye ni Mungu akuponyaye. Usiwe na hofu na Mungu wako alishatangaza kwa kupigwa kwake ulipona, kwa kupigwa kwake ulipona, kwa kupigwa kwake ulipona. Hata sasa umepona, katika ibada hii umepona, na watoto wako wamepona, na ndoa yako imepona, na nyumba yako imepona, na familia yako imepona, na biashara yako imepona, na kazi yako imepona, na mipango yako imepona. Wewe umepona, na sio mwingine, ni wewe. Ametangaza Mwokozi uponyaji kwa ajili yake. Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, mwamba wa kujikwaza mguu lina mese na mwamba wa kuangusha. Lile pori la pase litarabesiki, likikudondokea linakusaga tikitiki, linakusaga tikitiki. Akusage Mwokozi ndani yako, asage moyo wa jiwe ndani yako, asage moyo wa ukame ndani yako, asage, asage, asage tikitiki, letiritirikiritara, akuumbie moyo wa nyama, akuumbie moyo wa ibada, akuumbie moyo wa kushuka, akuumbie moyo mwema. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Ndio maana aliniruhusu Roho Mtakatifu niuache muda mrefu ili ububujike mbele zake, ili ububujike mbele zake, ili ububujike mbele zake, ili ung'ang'ane, ili upokee vipawa tena, upokee ujasiri tena, upokee vipawa tena. Moyo wa maombi uumbike ndani yako, moyo wa ibada uumbike ndani yako, na ni kweli umeumbika. Ule ukame umeondoka, ule ukame umeondoka, ule ukame umeondoka. Kama ayala anavyotamani maji ya mto, ndivyo nafsi yangu inakuonea kiu. Tamani, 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 tamani rafiki, tamani Bwana akutendee hivi na kuzidi. Oh, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hata kama unatuangalia mbali, lakini Bwana yupo pamoja na wewe hapo ulipo, anakutendea mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Inawezekana unatuangalia kwenye mtandao wa kijamii, Bwana akutendee mema wewe, Bwana akukumbuke, Bwana akuponye, Bwana akutendee mema, akufungue kwa jina la Yesu, akutoe kwenye kifungo, akutoe kwenye kifungo, upokee uzima, upokee uponyaji, upokee neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayuko mwingine kama wewe, hayuko mtenda miujiza kama wewe, hayuko mwaminifu kama wewe, hayuko wa milele kama wewe, hayuko mtenda miujiza. Anabaki kuwa Mungu, anabaki kuwa Mungu. Ni wewe Baba, hayuko mwingine kama wewe. Twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima, kuna maneno ya uponyaji, kuna maneno ya neema, kuna maneno ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Twende kwa nani? Bwana Yesu, ututendee mema leo, umtendee mwanamke huyu mema, umtendee mwanamume huyu mema, umtendee binti huyu mema, umtendee mtoto huyu mdogo mema, umtendee kijana huyu wa kiume mema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ilivyofanikiwa, na uwe na afya yako katika jina la Yesu. Mpenzi, naomba ufanikiwe, kanisa hili lifanikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hey, nguvu ya Roho Mtakatifu iwavute wengi, iwavute wengi, iwavute vibaka mtaani, iwavute makahaba, iwavute walevi, iwavute wezi na majambazi, wajie ufalme wako. Neema ya Roho Mtakatifu iwavute mashariki na magharibi, iwavute wachawi waje kwako, kama yule Elima mchawi alikujia wewe alipokutana na matendo yako makuu, alipokutana na nguvu ya Roho Mtakatifu akatamani mwingine anunue kipawa cha Roho Mtakatifu, kumbe kimetolewa bure, kimetolewa bure, ni cha kwako mpenzi, katika jina la